Mtu wangu, hujajitayarisha? Toka huku, toka.
Nimejitayarisha. Eh, nimejitayarisha.
Na umekaa sana.
Sasa hata anashangaa, hivi umeniambia nijitayarishe? Tunaenda wapi na bado hujaniambia?
Kuenda utaenda. Nilikwambia kuenda utae.
Ninaenda wapi? Nitaenda.
Sasa ile mashida iko, unaona hii nyumba tunashindwa kulipa.
Eh. I.
Eh.
Ehe.
Alafu umesikia ile maneno iko kwa ishi yetu.
Hii maneno. Lakini kwanza ninaenda wapi?
Ati kwenu.
Kwetu.
Eh.
Nimefanya makosa gani?
Hakuna makosa umefanya.
Na kwa nini unanifukuza?
Ile kitu iko, mimi siwezi vumilia hii mashida yote.
Eh. Sasa ni shida gani mzee wangu?
2,500 mimi nitakuwa nikitoa wapi?
2,500 huwezi shindwa.
Nitakuwa nikitoa wapi kwa mwezi? Na kabisa unajua hii nyumba tunalipa na shida.
Na sasa nitaambia aje wazazi wangu?
Waambie kuna shida ishini.
Shida gani?
Sasa Ruto amekuja mpaka ameingia kwa bedroom.
Sasa mzee wangu, si tungekaa chini tuongelee hii maneno.
Hii maneno hata tukiongelelea ni bure. Ni bure tu.
Na ni kama ni kweli, juu hata marriage certificate ni 50,000.
Hebu niambie. Eh. Kipande.
2,000.
Alafu na hii ya kuzaliwa
500.
na ya kukufa.
500.
Alafu tutatoa wapi?
Lakini
600 ya kulipa hii nyumba tunakosa.
Lakini haungenifukuza.
Hapana, mimi hii shida, mimi fanya hivi.
Haungenifukuza. Hebu nione, hii ndio vitu yangu yote. Mimi nitaenda wapi?
Geti nimefungua. Kuja nikusindikishe, nikufikishe kwa geti.
Nihurumie.
Hapana, si nimekupea, si 50 itakufikisha kwenu.
Kwetu hata sisi wote. 50 hata sijaenda na sukari kwa mama yangu.
Lakini umebeba kila kitu yako. Sawa.
Haina hata sukari.
Uko sawa, uko sawa.
Sawa.
Nitampigia simu nimwambie tuvumiliane hii mashida.
Mpaka lini?
Nitakwambia.
Mpaka lini mzee wangu? Mpaka lini?
Wakati Ruto atalala hivi aamuke na maneno ingine mzuri kuliko hiyo, nitakupigia simu. Utakuja tu. Mimi sijakushukia.
Sawa.
Sijakushukia. Twende nikufikishe pale. Alafu hapana kuja.
Lakini turudi tu.
Leo nalala peke yangu. Twende. Harakisha. Harakisha. Utarudi. Utarudi.